Jiwe hili la ufunguzi wa barabara ya Jozani.
Moja. Tunakushukuru sana Mheshimiwa Rais kwa
Kumekuwa kuna tabia siku hizi, kila tunapojenga barabara watu wanakwenda kujenga karibu kabisa na barabara, wanaweka maduka, wanaweka vitu vya biashara. Nikuombeni, barabara zina utaratibu, inatakiwa kuwe kuna hifadhi ya barabara. Tuache eneo la hifadhi, kwa sababu eneo lile ndio tunapitisha miundombinu mingine. Maji yatapita humo, umeme hatutaki tena upite juu, utapita chini. Kuna ile mikonga ile ya fiber optic ya mitandao ile, nayo itapita huko chini. Kwa hivyo tusijenge karibu na barabara, tuache nafasi. Leo nimepita hapo barabara ya kutoka Kwerekwe hapa mpaka Tunguu, unaona tayari watu wako chini ya barabara kabisa. Leo tukitaka kupitisha maji mtihani, lazima tulipe fidia. Fidia zinakuwa kubwa. Wakati mwingine miradi tunashindwa kwa sababu fidia kubwa kuliko mradi wenyewe. Kwa hivyo ni waombe wananchi, na hili ni watake Wizara ya Ujenzi mlisimamie. Barabara imeshakuwa nzuri hii, lakini wasije watu sasa wakajenga chini ya barabara, tutashindwa kufanya miradi mingine ya maendeleo. Kuhusu ombi ambalo nimelipokea na hususan kutoka kwa wananchi wa Charawe, wanasema sasa wakati umefika tuzingatie au tufikirie kuwaekea daraja kutoka Charawe hadi Chwaka. Na waziri amesema hapa, tukifanya hivyo maana yake tutakuwa tumeunganisha mkoa wa Kaskazini na mkoa wa Kusini. Mikoa yetu hii mitatu ya hapa Unguja imeunganishwa na mjini, yani mjini imeunganishwa na kaskazini, mjini imeunganishwa na kusini. Mimi nataka nikubaliane nao kwamba sasa hakuna haja ya mtu anayetoka kusini apite mjini ndo aje huku. Lazima tuunganishe mikoa ya kusini na kaskazini. Hili daraja tumeshafanya design, niliwaambia watu watufanyie design, wametuletea bei. Mimi nataka nikuhakikishieni kwamba daraja hili tutalijenga. Nataka swala la maji liwe historia katika mkoa wa Kusini. Hivi karibuni tutaingia mkataba, tutasaini mkataba na kampuni tunayoipa kazi hiyo ya maji ya kujenga schemes za maji 4 kuu ambazo zitatoa huduma ya maji kwa mkoa mzima wa Kusini, kuanzia kule Michamvi hadi Bwejuu hadi Paje hadi Jambiani hadi kule wapi Kitogani mpaka Makunduchi mpaka Kizimkazi. Hakuna sehemu tutakayoiacha kwenye huduma ya maji, kwa sababu tunatambua ugumu wa swala la maji hivi sasa. Namuomba Mheshimiwa mbunge atulie, nitamwalika kwenye kutia saini mkataba kesho kutwa.
Uwepo wa barabara hii unakwenda kufungua fursa mbalimbali za kiuchumi kwa wananchi wetu. Naelewa Wanachwaka, wana Ukongoroni ni wavuvi, ni wakulima, ni wafugaji. Sasa watapata nafasi ya kusafirisha mazao yao kwa urahisi, watapata nafasi ya kusafirisha bidhaa zao kwa urahisi, lakini hata watu ambao watatoka maeneo mengine mbalimbali wataweza kufika kwenye maeneo hayo haraka. Kwa hiyo naomba tuitumie nafasi hii, fursa hizi za kiuchumi, ili kuendelea kutunufaisha kama alivyoahidi Mheshimiwa Rais.
Lazima tukiri, na Mheshimiwa Rais uturuhusu tukupongeze sana, umefanya kazi kubwa sana, si kwa sekta ya miundombinu tu, lakini kwa sekta zote. Sisi katika wizara yetu sasa hivi tunapata mialiko mingi sana ya kuhudhuria makongamano nje ya nchi. Hata hivi sasa mkurugenzi wangu mkuu wa shirika la bandari yuko Morocco. Kuna mwaliko rasmi ya kwenda kutoa uzoefu wa Zanzibar katika ujenzi wa miundombinu katika kipindi kifupi cha miaka 4.
Lakini tuna mwaliko hivi sasa wa kushiriki, kuna kongamano kubwa la East Africa utakaofanyika Dar es Salaam, tunatakiwa kutoa uzoefu. Kuna mwaliko tumealikwa Saudi Arabia tukatoe uzoefu. Kwa hiyo Mheshimiwa, umetuheshimisha sana sana sana, na kwa kweli sasa Zanzibar inaingia katika picha ya dunia. Tunakushukuru sana kwa hili.